Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza? Sote tunajua kwamba matumizi ya dawa za kulevya yana athari kubwa sana kwenye miili yetu, lakini pia ni kinyume cha sheria kutumia, kusambaza au kutengeneza dawa za kulevya. Sasa huko mkoani Kilimanjaro vijana wameamua kubuni mbinu mpya wakitumia sumu ya panya kama mbadala wa dawa za kulevya. Mbinu hii ambayo imebuniwa baada ya dawa za kulevya kuonekana zimeadimika sana nchini, vijana hao wa mkoani Kilimanjaro wakaamua sasa kuanza kutumia sumu ya panya. Waziri Jenista Mhagama amesema kwa asilimia kubwa vijana kwa sasa wamebainika kutumia kemikali za sumu ili kupata kilevi sawa na kile ambacho huwa wanakipata pindi wanapotumia dawa za kulevya. Imeeleza kuwa kwa sasa ni ngumu kudhibiti matumizi ya kemikali hizo kwa sababu zinatumika kwa mahitaji mengine ya kila siku. Watu wananunua kila siku dawa za sumu ya panya hizi ili kuangamiza panya, so huwezi ukajua kama huyu amenunua kwa ajili ya kutumia au huyu amenunua kwenda kuangamiza panya. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, unafikiri nini kifanyike ili kudhibiti mbinu hii mpya ya vijana ambao wameanza kuitumia ili kuendeleza yale matumizi ya dawa za kulevya? Acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali pindi tunapokuletea.